Swala la upimaji wa maeneo na utoaji wa hati haliepukiki.
Ni Dr. Binilith Mahenge akisemezana na madiwani na wakuu wa vitengo na idara wa Halmashauri ya Manispaa ya Singida. Mkuu huyo wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge ameitaka Halmashauri ya Manispaa ya Singida kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wawekezaji sanjari na kutengeneza mazingira mazuri yatakayowavutia wawekezaji hao ndani ya mkoa wa Singida. Dr. Mahenge amesema hayo wakati wa baraza la madiwani la kujibu na kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAg na kutilia mkazo juu ya utengaji wa maeneo ya uwekezaji ambayo yatakuwa ni ya bei nafuu.
Swala la upimaji wa maeneo na utoaji wa hati haliepukiki, kwa sababu ardhi ni benki. Kama mwekezaji akafika akapelekwa eneo ambalo ni gharama, anaweza kaondoka mkoa ule akaenda eneo lingine. Kwa ni lazima waheshimiwa madiwani, katika ramani yetu ya manispaa tutenge maeneo ya uwekezaji, eneo ambalo tunaweza, akija mwekezaji anataka kiwanda, tunaweza kumpeleka akapata lile eneo kwa masharti nafuu.
Aidha, ameongeza kuwa ni wakati sasa manispaa hiyo kushirikiana na wananchi kuyapima maeneo ambayo hayajapimwa pembezoni mwa ziwa Singidani na Kindai, kwani ni sehemu nzuri kwa ajili ya uwekezaji wa hoteli.
Yale maeneo kule ng'ambo yako mikononi mwa watu, halmashauri kule haijapima. Sasa yale maeneo msiachie watu, yale maeneo kayapimeni, kakaeni na wamiliki. Yale maeneo ni kete. Ukicheki toka Dodoma, mkoa ambao ni wa karibu na maziwa ni Singida tu, hakuna. Ukitoka Dodoma ama uende Dar es Salaam, bahari, kwenye bahari kule, ama uje Singida. Ukienda Manyara hakuna, ukienda upande wa Iringa hakuna, ukienda Morogoro hakuna. Au jamaa naongopa. Na Morogoro walikuwa na bwawa pale mpaka Mbaraka kaliimbia na muziki, bwawa dogo lile, unakumbuka Morogoro mji anasema kasoro bahari. Kwa hiyo ni jamani, tutambue fursa tulizo nazo. We are very rich.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Singida Yagi Kiaratu amesema suala la upimaji wa maeneo ndani ya halmashauri hiyo wamelitengea fedha kwa ajili ya kulikamilisha kuanzia mwaka ujao wa fedha ili kuwapa fursa wawekezaji na kuwataka wajumbe wa baraza hilo la madiwani kufanya kazi kwa kuzingatia sheria ili kuondoa hoja zinazoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Swala zima la upimaji ni la msingi. Mama alipokuwa Dubai wameitangaza pia Singida kuna vyanzo vya kutengeneza umeme wa jua na upepo, na umepokea wageni ofisini kwako. Na sisi sasa kama baraza la madiwani ambao ni wanufaika wa miradi hii, katika mwaka wa fedha unaofuata tumetenga fedha kwa ajili ya kupata maeneo kabla wawekezaji wajaje, ili wakija wakute miundombinu mizuri ya uwekezaji. Jambo lolote linakwenda kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Hivyo tunapokwenda kinyume na sheria au taratibu, tunazalisha hoja ambazo mkaguzi anazigundua na kutuonyesha kwamba hapa mkwenda vizuri. Sasa hili ni jicho letu la kutufanya sasa twende vizuri. Kila mahali, kila kazi, kila eneo lina sheria na taratibu zake. Kwa hivyo ni wajibu wetu sasa kuzingatia miongozo, sheria, taratibu ili twende vizuri katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku.
Hoja mara nyingi tunazitengeneza wenyewe na hoja tunazimaliza wenyewe. Kwa hiyo tuwe makini tusitengeneze hoja nyingi, kwa sababu taratibu zinafahamika, miongozo ipo, na kama ikitokea bahati mbaya tumezitengeneza, basi tuwe makini pia kuzimaliza ndani ya wakati mwafaka.
Katika hatua nyingine, manispaa hiyo imedhamiria kukamilisha ujenzi wa vibanda vya wafanyabiashara katika eneo lililotengwa stendi kuu ya mabasi Misuna, ujenzi ambao ulikwama kwa muda mrefu. Kauli hiyo ikijiri baada ya diwani wa kata ya Mughanga Varelian Kimambo kuhoji juu ya kuchelewa kwa mradi huo, huku kaimu mkurugenzi wa manispaa hiyo Jeshi Lupembe akatolea ufafanuzi.
Wadau wamechanga fedha zao kwa ajili ya ule ujenzi, na mkandarasi ambaye alikuwa amepewa hii kazi, kuna sehemu ya fedha ambazo alikwisha chukua, na ni mkataba ambao ulikuwa uko sahihi, ndio maana wawekezaji waliweza kuchanga fedha zao. Hoja inayokuja hapa sasa, kama mradi huu unaombewa hela kutoka Benki ya Dunia, zile fedha ambazo wawekezaji ambao walikuwa wamechanga fedha zao kwa ajili ya ule mradi, Nini management ya mkurugenzi anatuambia hapa, wale watu watarejeshiwa fedha zao lini au watapewa taarifa gani kuhusu hela zao ambao walikuwa wamewekeza pale kwa ajili ya ule mradi ambao walikuwa wamelenga kwenda kufanya biashara pale?
Kweli nikiri, mradi huu umechukua muda mrefu na tumekuwa tukitegemea huo mradi wa World Bank Tactic, lakini sisi kama manispaa kwa mwaka wa fedha ujao kuanzia Julai tumejadili kwenye management kwamba tutaendelea kutenga fedha ili kuweza kumalizia vile vibanda pale stendi kuu yetu ili viweze kuleta tija, kwa sababu hata sasa hivi unakuta umewekwa msingi tu toka miaka yote hiyo hakuna kinachofanyika, lakini lazima tukubaliane, tutenge fedha, vibanda vijengwe na maendeleo yaweze kufanyika. Naomba kuwasilisha mwisho.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamis Hussein.